Sema awali kukutana na vijana hapa, lazima ujue kesho yako nzuri unaiandaa wewe mwenyewe leo, na ukiamua kesho iliyo bora, maamuzi unayafanya wewe mwenyewe leo. Kadhalika, ukiamua kesho iliyo mbovu, kesho iliyo mbaya, wewe mwenyewe utafanya maamuzi leo. Kwa hiyo ni wewe wajibu wako kusema, je, unaitaka kesho nzuri au unaitaka kesho mbaya? Na amini vijana wote tuliopo hapa tunaitaka kesho iliyo nzuri. Najua vijana hapa wote, wasafirishaji, watu wa vyuo, na kila mmoja kwa nafasi yake anajua namna ya kutengeneza kesho iliyo bora. Katika kutengeneza kesho iliyo bora, ujue wasimamizi ni viongozi katika shughuli mbalimbali ambazo sisi kama vijana sehemu ya wananchi tunakuwa tunazifanya. Manake ukimchagua kiongozi asiye bora hata kusaidia kutengeneza kesho iliyo bora. Kiongozi bora anapatikanaje? Anapatikana mfano hawa viongozi wetu ngazi ya mitaa, vitongoji, ni kwa kuwapigia kura. Kura hizo tunatarajia kuwapigia tarehe 27 mwezi Novemba mwaka huu. Ili uweze kuwachagua hao viongozi walio bora, ni lazima uwe na sifa ya kupiga kura. Kama huna hizo sifa, huwezi kupata nafasi ya kutumia nafasi yako ya kikatiba kuwachagua viongozi walio bora watakaotengenezea kesho yetu iliyo bora. Miongoni mwa sifa ni kwamba lazima uwe umejiandikisha. Si ndio wote najua ndugu zangu? Niwaambieni vijana, hamtakiwi kuacha fursa hiyo. Ninyi ni taifa la leo na taifa la kesho. Usipomchagua kiongozi wako siku hiyo ya tarehe 27 kwa kutokupiga kura kwa sababu zozote zile, maana yake wenzako watakuchagulia kiongozi huyo, hata kama wewe unaona hafai, lakini hukumchagua, wenzako wamemchagua, atakuwa kiongozi wako kwa kipindi kirefu, hata kama yeye sio bora. Hakikisha unashiriki kumchagua kiongozi aliye bora ili atutengenezee kesho yetu iliyo bora. Wiki hii tarehe 26, wiki na tarehe inaanza tarehe 26 mpaka tarehe 1 mwezi ujao ni kipindi cha wale ambao wamejitathmini, wanajiona wanaweza kuwa viongozi. Ni kipindi cha kwenda kuchukua fomu, kuzijaza na kuzirejesha.